Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. E bane, leo nina taarifa nzuri sana ambayo nakuletea kwa siku ya leo, na yote ni kuhusiana na muonekano ambao nimeuona kwa siku ya leo, imenibidi mimi niupigie story. You know why? Leo nimewakuta P-Boy pamoja na Emoda hapa kwa Sosi. So nimeona itakuwa ni poa kama nikiwaulizia kile ambacho kinaendelea kwa siku ya leo, kuna nini ambacho wanatuandalia. Ni kitu ambacho nilitaka labda nikujuze kwa siku ya leo. Kama kawa tuko na Pichen behind the camera, twende sambamba. Mzee baba, mambo vipi?
Mzuka, niko poa.
Uko poa? Mambo vipi Emoda?
Inshallah.
Uko poa?
Yeah.
Ya, kwanza tunataka tuzungumzie nilivyowakuta hapa. Of course myself nilikuwa nataka kumuona Source, lakini nimewakuta mko hapa. Mimi nimehisi faraja direct. So kuna nini pia?
Sasa ukikuta wawili studio kama wasanii basi kuna jambo eh.
Yeah. Kuna jambo.
Kuna kitu tulikuwa na nini tunakitengeneza na Dogo Emoda lakini sasa bado mambo hayajakaa fresh, lakini yatamalizika.
Okay. Kwa hiyo ni bonge la collaboration.
Ikiwezekana ndio.
Unajua hiyo hapo ni collaboration ambayo mashabiki wengi walikuwa wanaitazamia kuona Emoda na P wanakaa sehemu moja alafu wanatengeneza kitu. Direct collaboration kama hiyo, Emoda inakuambia nini?
Yeah.
Yeah.
Mi collaboration yote ambayo nakutana na mtu ni mjuzi, but the way inatakiwa na mimi niitendee haki in short, au in short yani inatakiwa iwe ni nyimbo kubwa in short, kwa sababu umekutana na brother na brother kama unamuelewa everything, na nadhani sina mengi ya kuongea, ni kazi yenyewe itaongea ikibidi.
Okay. Yeah. Okay.
No.
Kwa kwanza tunataka kumuelewa nani kamshirikisha mwenzake. Nani?
Sipeleke sasa.
Nipeleke huku. Okay. P, ni wewe umemshirikisha Emoda.
Ndio.
Okay. So uliona nini cha special katika kumshirikisha Emoda?
Unajua mtu kwa kumchukua mtu mwingine kufanya naye kazi basi aishamsoma na kumuelewa. Emoda anafanya afu nikamuelewa, ilibidi nimsogeze tufanye track.
Okay. Poa, katika hilo pia tutaangazia kwanza swala moja. Nadhani mmeshafanya labda mazoezi ya ngoma ambayo mnakuja kuitengeneza?
Ya zoezi ishafanyika.
Ishafanyika. So wewe binafsi umesomaje Emoda wa uimbaji wake katika mazoezi, mambo yamekaa vipi? Utunzi amini.
Utunzi wake umezidi kubadilika, lakini uimbaji ni ule ambao mnamsikia nao tu, sema ameflow kiutofauti na amezidi kukaza zaidi.
Yeah. Okay. Walio wengi wanachukulia Emoda kama vile ana michano mikali sana, na kwa upande wako vijana wengi wanakusoma kama vile rumba. So hiyo issue tuna unajua Emoda, tunataka tujue kama ladha itakuwa ya design gani, mmeimba style gani?
Asa rumba na michano lazima beat ichange. Ndio tukachukua hata zuku, tukachukua chakacha, ikapigwa hata mutu ashioti inaenda.
Okay. Okay.
Sema ni style nyingine mpya wataisikia tu ngoma ikitoka.
So kwa upande wa message, nataka kwanza Emoda azungumzie message alafu tuta remain katika hiyo nani point moja. Message ya ngoma imelenga nini Emoda?
Hapa hakuna kuweka mambo hadharani bado, kwa sababu mambo bado ipo private.
Okay.
So
So we would like to know how message ni ya mapenzi.
sawa, ume would like to know ni wewe, lakini so watu bado.
Ni mashabiki walitaka kujua.
Mashabiki wanataka kuona ngoma, wanataka kuona kazi.
Wanataka kuona kile ambacho mnakipika na P-Boy kitakuwa ni kitu ambacho kina message ya aina gani.
Ninapoongea title au ninapoongea mada, ina maana washaanza kuweka picha tayari ya nyimbo.
Okay.
Inatakiwa surprise bro. So wasubiri kazi iwe kazi kuifanya.
Sasa tukija katika hiyo issue moja kwa upande wa Emoda, ulipokaa chini na P-Boy na kufanya utunzi mambo kama hayo, haraka haraka ulijifunza nini kwa P-Boy?
P-Boy so hata kujifunza, maana nilianza kumsoma toka kitambo sana.
Kwa ushajifunza vingi.
P-Boy, yeah, I mean like nishajifunza mengi sana. Kiasi cha kwamba hata anavyofanya nikisikia ni ya P-Boy, sina mashaka na yenyewe.
Okay.
Najua tu bro amefanya.
So katika hilo P-Boy amekushirikisha, tutataka labda kuelewa kwa upande wa mashabiki pia watataka kujua. So mchakato mzima wa malipo au vile ile, I mean, mimi naitaga sabuni. Mimi naitaga sabuni. Imekaa vipi kwa Emoda?
Kama kawa. Laki nne.
Wewe unaanza kuja kunipeleleza au
Mimi nataka nijue. Nataka nijue kwa sababu
unataka ujue wewe? Kumbe umesema ni wewe. Ungekuwa ni mashabiki ningeongea.
Unajua nini? Mimi ni jicho la shabiki. Mimi ni jicho la shabiki. Unajua nini?
Mimi nitakwambia inbox tuna chati.
Mimi nimekuzoea kama 400,000.
Lakini vipi? Ndio jina langu.
400,000. 400,000.
Bro, keep on other business bro.
Ya, ebane. Sasa before kwa siku ambazo zilipita walio wengi walichukulia kama vile upande wa P-Boy na Emoda kama vile kuna bifu. Walio wengi walichukulia hivyo. Na hasa ni baada ya ile issue ya Huba na Edwin, kwa sababu baada ya pale ni kama vile mashabiki waliona da Emoda amehusika, P-Boy amehusika. So leo tumeona studio mnaingiza vocal vitu kama hivyo. So kitu kama kile kuna tofauti wowote ambao labda mlikuja kutengeneza baada ya kuwaza kitu kama collaboration?
So kwa sababu ile naweza nikasema hivyo au sio kwa sababu sisi hatuwezi tukamzuia mtu yote kuongea bro. Mimi mmoja hivi niseme upande wangu, siwezi nikamzuia mtu yote kuongea, maneno yapo, yanaongeleka, baadaye tutayaacha pia akiongeleka.
Yeah.
Kwa anapoongea anafanya ya kwao, huku ya kwetu kumbe tuna mambo mengine.
Okay. Yeah, hiyo hapo inaweza ikawa inamaanisha kuwa bifu ilikuwepo alafu mkakaa chini mkamaliza ndo mkaingia studio.
Wewe ndo unauliza hivyo.
Si ndo hapo nataka nielewe?
Sasa mimi sijaongea hivyo. Nani aliyesema kwenye media eti kwamba bifu ipo mimi na P-Boy?
Wewe unataka walio wengi walikuwa naona baada ya zile interviews.
Kumbe ni walio wengi walikuwa wanaona hivyo.
Yeah.
So sisi tuliongea.
Okay. Sasa tuchukulie labda shabiki yeyote pale alikuwa anafikiri kuwa Emoda na P-Boy wana utofauti. Unaweza ukamwambia nini?
Sisi anaona kazi sasa zinakuja kama alikuwa anafikiria hivyo.
Mliyamaliza? Si ndo hapo
Kuyamalizaje bro? Mbona sikuelewi.
nataka tujue.
Mimi sikuelewi, mwisho wa siku sikuelewi unaenda wapi?
Okay. Lakini katika hilo pia la Edwin na Huba liliathiri mawasiliano yenu wewe na Emoda?
Yaani niseme tu sikuona ukakasi kati kwa sababu gani? Nilielewa Emoda alichokifanya pale alikuwa atetelea kazi kuwa nzuri zaidi. Lakini watu walikompare tofauti na alivyokuwa anafikiria yeye Emoda.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sikuchukulia ubaya na sikuona hali ya kusema labda niweke kibaridi. Hamna wana, sisi sote kazi ni moja.
Kwa hiyo mlikuwa mnapambania kazi.
Kazi hiyo hiyo.
Na baada ya bifu ndo mmetimba sasa.
Hamna bifu bwana.
Hamna bifu. Baada kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author. Vijana wako busy, hatuwezi tukachukua muda mwingi nao. Kikubwa tu ni kwamba stick around. Bye bye.
Alexander TV for professional update.